Habari mpendwa, karibu katika channel ya Foodlovers. Leo tunajifunza kupika keki ya sponge. Unaweza ukapika kwenye jiko la mkaa, unaweza ukapika kwenye jiko la gesi kwa wepesi kabisa. Mahitaji yetu, kwanza kabisa tunahitaji unga wa ngano kikombe kimoja, sukari nusu kikombe, maziwa nusu kikombe, mafuta ya kupikia unaweza ukatumia mafuta yoyote nusu kikombe pia. Tunahitaji mayai mawili, vanila kijiko kimoja cha chakula pamoja na baking soda kijiko kimoja cha chakula. Mimi nimetumia chapa mandashi. Kwa kuanza utachanganya mayai, mafuta pamoja na sukari katika blender. Utaviweka vyote kwenye blender na kisha utavisaga. Unasaga kwa dakika 1 mpaka dakika 2 mpaka pale ambapo mchanganyiko wako utakuwa umechanganyika vizuri na utakuwa umeanza kuonekana kama umeanza kutoka mapovu kama hivi ambavyo nitakuonesha katika video yangu. Mchanganyiko wako ukishakuwa tayari utaumimina katika bakuli au chombo ambacho utakuwa unakitumia kuchanganyia. Kisha utaongezea unga wa ngano pamoja na baking soda. Ni vizuri ukauchekecha unga wako ili usiwe na mabonge. Kama wa kwangu nimechanganya unga wa ngano na baking soda nikavichekecha kwa pamoja kama hivi ambavyo naonesha katika video. Kama ni mgeni katika channel yangu, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini na kubonyeza kengele itakayotokea ili uweze kupata taarifa kila mara nitakapoposti video mpya. Utaongeza vanila katika mchanganyiko wako na kisha utaanza kuchanganya na kuukoroga vizuri ili unga pamoja na mchanganyiko ambao ulikuwa umeuchanganya katika blender vichanganyike vizuri vyote kwa pamoja. Hauhitaji kutumia nguvu yoyote katika kuchanganya, utachanganya vizuri. Utaanza kuongeza maziwa, utaongeza maziwa nusu na kuchanganya, kisha utaongeza tena nusu nyingine iliyobakia na utaendelea kuchanganya mchanganyiko wako usiwe na mabonge mabonge. Usisahau kulike video hii na kushare na marafiki zako, inasaidia sana ukuaji wa chaneli yangu, na pia ni vizuri kushare vitu vizuri na marafiki zetu ili wote pia tujifunze kwa pamoja. Utauchanganya mchanganyiko wako mpaka pale utakuwa hauna mabonge. Ili kupika, utapika kama unatumia jiko la mkaa au jiko la gesi, unapaswa uweke moto kidogo. Mimi nimeoka katika sufuria ya kawaida, nimewekea chumvi kwa chini. Ni vizuri kuweka chumvi kwa chini, yani sufuria nzima uijaze chumvi. Mara nyingi huwa natumia sufuria hiyo katika kuoka kwa sababu haishiki chini, lakini watu wengi wana masufuria kama haya nyumbani, hivyo nitatumia sufuria kama hii ili kuweza kuonesha mfano. Ipake sufuria yako au chombo chako cha kuokea mafuta, utapaka kwa chini na pia utapaka kwa pembeni. Kama hauna brush, unaweza ukatumia tissue kupakia mafuta, haina tatizo. Unaweza tukatumia mikono, haina shida. Ili mradi chombo chako chote uwe umekipaka mafuta. Kisha utamimina mchanganyiko wako katika sufuria au katika chombo ambacho unatumia kuoka. Hakikisha chombo chako ni kidogo kuliko sufuria ambayo unaitumia kwenye kuoka. Utaipigapiga sufuria yako chini ili kuweza kutoa hewa ambayo itakuwa katika mchanganyiko wako kabla ya kuoka. Ile sufuria ambayo ilikuwa nimewekea chumvi kwa chini nimeiacha ikapata moto kwa takriban dakika 15 ili iwe na joto kwa ndani. Ili kuoka mara nyingi tunatanguliza kidude kama hicho ni cooling rack kwa chini, lakini kama huna unaweza kuweka kitu chochote kama kichuma kama hicho cha kwangu, au unaweza kuweka kibakuli cha bati ukakigeuza kwa chini juu. Utakitanguliza kwa chini na kisha utaweka sufuria yako kwa juu yake na kisha utafunika. Kama sufuria yako haifuniki vizuri sufuria hiyo ya chini, yani mfuniko wako haushiki vizuri sufuria yote, hakikisha unatanguliza kitaulo kabla ya kuweka mfuniko kwa juu. Utapika kwa dakika 45 mpaka dakika 50 mpaka pale keki yako ambapo itakuwa imeiva. Kama haijaiva utafunika na kuiacha ipike mpaka pale ambapo itakuwa imeiva. Kuweza kujua kama keki imeiva, utachomeka stiki, ukiitoa ikiwa haina unga, basi keki yako inakuwa iko tayari kama namna hiyo. Utaiacha kwa dakika kama 15 mpaka 20 ili ipoe. Kisha utaenda kuitoa na kuiweka kwenye chombo kingine kwa ajili ya kula. Ni vizuri ukazungusha mwiko au kijiko kwa pembeni ili keki yako ising'ang'anie katika sufuria. Kisha utaitoa kwa namna yote ambayo unapendelea, kama ya kwangu hivi. Imeiva, iko vizuri kabisa. Kwa nyuma inaonekana kama hivi, haijaungua. Kwa mbele inakuwa namna hiyo, kwa sababu haikuwa na moto kwa juu, ndo maana inafanania hivi kwa juu, lakini imeiva vizuri kabisa. Na ukiikata kwa ndani, keki yako inakuwa imeiva vizuri sehemu zote na inaonekana kama hivyo. Iko very spongy na ni tamu. Asante kwa kuangalia video hii. Karibu tena kwa video nyingine siku nyingine. Karibu.